Hey dears, karibu sana Malkia Foods and it's Aga Malkia. Leo ninawafundisha jinsi ya kutengeneza juisi nzuri sana ya mchaichai. Kama ni mara yako ya kwanza kuja kwenye channel yangu, karibu sana, ninakupenda, usisahau kusubscribe. Kama ni mara nyingine, ninakupenda na asante kwa kuwa balozi mzuri wa Malkia Foods. Sasa kwenye mahitaji yangu nina mchaichai ambao umekatwa kuanzia chini, unaweza ukawa unao nyumbani kwako ukakata ama ukanunua pia ni sawa. Alafu mimi nitatoa majani kwa kiasi. Majani naweza kutumia kwenye chai, kitu kingine hivyo, sio lazima kuweka yote. Of course unaweza ukaamua pia ukayatumia, lakini hii mizizi kwa chini iko more flavorful na inatosha. Baada ya hapo nitakatakata sasa mchaichai wangu vizuri kama unavyoniona, unakata tu randomly, sio lazima iwe na shape maalum. Alafu pia tutakuwa na kipande cha tangawizi kama hiki hapa. Ninavyo viwili lakini nadhani nitatumia kimoja. Kisha nitachukua maji lita 2 nitaweka jikoni na nitawasha jiko. Baada ya kuweka jikoni nitaweka kikombe kimoja cha sukari. Ninaposema kikombe kimoja ni zile measuring cups. Wengi wenu mnauliza sana kikombe gani kina grams ngapi? Hapana. Unapokuta recipe inasema ni kikombe, tumia kikombe. Ikisema grams, tumia mizani kupima. Kwa hiyo nitatumia kikombe kimoja and nitadissolve ile sukari yangu kwa kuchanganya mpaka ishilizie kabisa vizuri, na ikishashilizia nitaweka sasa mchaichai wangu kama hivyo. Alafu nitakwangulia ile tangawizi. Sasa muda huu hakikisha kabisa ulikoroga ile sukari yako mpaka ikashilizia. Usianze kuweka vitu vingine sukari yako ikiwa imelala chini, itaanza kushika na inaweza pia ikaungua na ikaharibu flavor ya juisi yako. Baada ya kukwangulia tangawizi yetu, tutafunika na tutaacha ichemke kwa dakika 15. Hakikisha umefunika ili ile harufu ibaki kwenye sufuria yako. Baada ya dakika 15 itakuwa kama hivi. Sasa tutapunguza moto, alafu tutachemsha tena kwa dakika 5 nyingine. Baada ya dakika 5 sasa nyingine tutazima kabisa na kuacha mpaka ipoe kabisa juisi yetu, alafu tutaendelea. Hapa juisi yetu imeshapoa vizuri kabisa, tutaichuja vizuri. Tukishachuja tutaongeza juisi ya chungwa, na hii inaongeza kuwa flavor. Hakikisha pia usiweke chungwa iliyozidi ikaanza tena kuwa juisi ya chungwa. Kwa hiyo tunataka iwe juisi ya mchaichai. Baada ya hapo nitaongeza pia na juisi kidogo ya limao ili kuleta ule, yani kuna ile mixed flavor ambayo huelewi. Tutakoroga vizuri na juisi yetu ipo tayari. Tutaserve ikiwa ya baridi, unaweza ukaweka kwenye friji ama ukatumia ice cubes, vyovyote utakavyotaka kama unavyoiona. Yani imependwa, it's so yummy and I believe itakusaidia na wewe either nyumbani kwako ama kwenye biashara yako. Unakuwa tofauti, lakini pia unamtengenezea mtu kitu health. Tunajua faida za mchaichai jamani, kama hujui uende ukasome. Natumaini utaenjoy. Kabla hujaondoka usisahau kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nzuri. Bye dears.